Katika maisha ya kawaida usipokubali uwezo wa mtu mwingine, ni dhahiri kwamba inakuwa ni roho ya ubinafsi, lakini pia ni roho ambayo kwa namna moja ama nyingine si rahisi sana kuvumilika kadri maisha yanavyozidi kuendelea. Tunafahamishwa na tunajua wazi kabisa kwamba katika kila tasnia, katika kila medali kunakuwa na watu wengi zaidi ambao wanafanya kitu kama unachofanya wewe. Ni vigumu sana kuwa peke yako katika industry fulani, isipokuwa unaweza ukawa na njia ya upeke yako zaidi katika kufanya kitu hicho husika. Aslay, nadhani jina hili si geni sana kwa wapenda muziki, na hii si kwa Tanzania pekee, kwa sababu kuna kipindi jina Aslay lilikuwa ni Afrika Mashariki na Kati, lilikuwa linatamba vibaya mno, na haimaanishi kwamba nafasi yake imepotea, haimaanishi kwamba nafasi yake haipo, no, nafasi yake bado ipo na ana nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri. Aslay amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wameongeza chachu kubwa sana ya upambanaji, lakini pia uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa vijana wengi wadogo. Amekuwa kwenye game muda mrefu tangu enzi za Yamoto Band. Aslay amekuwa akifanya kazi na Yamoto Band kwa muda mrefu chini ya Mkubwa Fella. Kwa bahati njema ama mbaya, hawakuendelea zaidi kuwa pamoja. Nadhani wakati wa Bwana ulishafika ili wote kila mmoja aweze kufanya vitu vyake, wakatengana. Lakini historia ya Yamoto Band ya akina Aslay mbali na iliyopo sasa, nadhani inafahamika vizuri kabisa, akiwa na wenzie kama vile Beka Flavour, akiwa na Maro Mbosso, saizi ni Mbosso Khan, akiwa pia na Mzee Kibezi mwenyewe Enoch Bella. So walikuwa ni vijana ambao walikuwa ni wanajitosheleza kabisa katika show zao. Mara baada ya kutengana ama baada ya Yamoto Band ya awali kuvunjika, Aslay alikuwa ni msanii wa kwanza kupata management na ndiye ambaye alikuwa ameliteka soko kwa kiwango kikubwa sana. Baadaye akaja Beka Flavour, akapata Enoch Bella, mwishowe akawa ni Mbosso. Lakini nguvu ya Aslay ilikuwa ni kubwa sana kabla ya kuwa kimya kwa almost zaidi ya miaka miwili sasa amekuwa kimya. Guess what? Ameibuka na jambo jipya kabisa ambalo nadhani wengi hawakulitarajia na wengi hawakutegemea hata kidogo. Ameibuka na kumsifia Ali Salehe Kiba kwa usajili ama kumsaini kijana mpya kabisa anaitwa Vanilla, moja kati ya vijana ambao walishiriki katika uandishi wa nyimbo bora na pendwa kabisa kutoka album ya Alikiba inayoitwa Only One King, na ni nyimbo si nyingine inaitwa Utu. Sasa Aslay amekuja kumvisha maua yake kwamba jamaa ni fundi kupita kawaida, ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa na ameamini katika kila alichokifanya. Hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba ina maana Alikiba hakufanya makosa katika kumsajili ama katika kumsaini huyu kijana anaitwa Vanilla. Sasa kupitia ukurasa wa Beka Flavour ambaye tunajua huyu alikuwa ni moja kati ya wale ambao walikuwa wanaunda bendi ya Yamoto, yeye aliandika number one song on the EP Listen to Me by Vanilla Music, Unanistiri. Official music video is out now on YouTube. Stream, comment and enjoy. Directed by director Elvis. Hii ikiwa inamaanisha kwamba wimbo namba 1 kutoka kwenye extended playlist ya inayoitwa Listen to Me, kwa maana ya nisikilize, ya Vanilla Music ambaye huyu ni msanii wa Kings Music vile, inayoitwa Unanistiri. Video yake imeshatoka tayari katika ukurasa wa YouTube. Nenda katazame, kaache ujumbe, lakini pia kafurahie. Imeongozwa na director Elvis, akaweka hashtag listen to me. Sasa Aslay pale chini akaja akashusha moja kati ya comment ambayo ndiyo imekuja kuwa viral na kubwa kuliko hata posti ya Tommy, I mean ya Beka Flavour. Aslay alisema fundi sana huyu jamaa, basi akaishia hapo, na inaonyesha kabisa ni akaunti yake ya moja kwa moja. Of course Aslay amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao anasubiriwa kwa hamu sana na comeback yake. Tumeshuhudia juzi kati hapa akisaini deal pamoja na Rockstar, lakini pia na Sony, familia imekuwa kubwa. Alikuwa pamoja na akiwa anaungana na Abigail Chams, lakini pia akiungana vile vile na kijana kipenzi cha madada siku hizi Mbuzi Young Lunya himself. So juzi pia I mean ni jana, Dogo Janja aliweka picha ya Aslay na kuweka wazi kwamba Aslay, tunahitaji mziki mpya, tunahitaji ngoma mpya, otherwise tusizoeane. Mwaka huu ukiisha bila nyimbo mpya tusizoeane. So ni moja kati ya kitu ambacho huenda Dogo Janja pia ni shabiki wa Aslay, kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wanatamani kumsikia tena Aslay, wanawiwa kumsikia tena Aslay kutokana na ukweli kwamba ni muda mrefu kidogo hajasikika, ni muda mrefu hajaachia wimbo tangu alivyotamba huko nyuma. So tukirejea pia kwa Vanilla, hongera kwake, ni miongoni mwa vijana ambao amepokelewa vema Kings Music, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba amepokelewa kwa furaha kubwa, lakini pia amepokelewa akiwa na imani kubwa ndani ya familia Kings Music, huku akisema alikuwepo pale muda mrefu. Na tunakuja kujifunza sasa somo la subra. Mtu kinapokuwa na subra, huenda mambo mema zaidi, mambo mazuri zaidi yanaweza yakaja kwa upande wako, na ndio maana kitu kilichopelekea Vanilla leo hii anatambulishwa kwa heshima, kwa sababu siku aliyotambulishwa na ni siku hiyo hiyo EP yake ikaachiwa usiku huo. So ni wazi kwamba ni kijana ambaye ametambulishwa, baada ya siku moja anakuja tena na EP, kitu ambacho wengi hawakukitarajia. So inaonyesha alikuwepo muda mrefu, alirekodi, akashoot video, na ndio maana EP yake imetoka within 5 days, anaachia video. Anafanya pia media tour saizi tofauti tofauti za Dar es Salaam ambazo amejitahidi kwa ajili ya kujitangaza. Na maana ni kwa ujumla Kings Music walishajipanga, na yote haya yanafanyika, kumbuka bosi wao Bwana Ali Saleh Kiba akiwa nje ya nchi, yuko katika jiji la Manchester kwenye show yake ambayo aliandaa. Lakini pia Aslay ni mmoja kati ya watu ambao wamempa heshima yake mfalme, kwamba hakukosea wala hakufanya makosa kumsaini kijana kama Vanilla. Lakini sambamba na hilo tukumbuke kwamba Aslay amewahi kuhusishwa pia na Diamond Platnumz. Hata Chibu mwenyewe aliwahi kumzungumzia kwamba anatamani angekuwa naye Aslay angefika mbali zaidi, lakini watu waliokuwa nao karibu wakawa wanamdidimiza na kusababisha asipige hatua kubwa zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni shout out ambayo ameitoa Aslay, na ndo kitu ambacho tunakihubiri muda mwingi sana, wasanii kupendana, kukubaliana. Lakini pia nimpongeze zaidi Beka Flavour ambaye na yeye ametambua na kushare kabisa video ya Vanilla. Ni kwa namna gani wasanii tunazidi kubebana, ni kwa namna gani wasanii tunazidi kusaidiana, lakini pia kusogezana zaidi, kwa sababu inajulikana na inafahamika wazi kabisa kwamba Bwana Vanilla ni kijana mpya kwenye game saizi. Akina Beka Flavour walishaona chocho nyingi, wameshakutana na changamoto nyingi, wanaujua vizuri mziki wetu. Lakini ukija akina Aslay pia vivyo hivyo ni watu ambao ni wakongwe, wanajua ups and down, wanajua peak, wanajua recession mpaka depression zilizopo kwenye muziki. So kupeana moyo na kusapotiana ni kitu kizuri zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini unaweza ukazungumza mengi zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.